Nimekuja hapa ndugu yangu, kuna kitu nataka unisaidie.
Naam.
Kwa sababu naamini kabisa ili swala wewe utalimudu kabisa. Kuna mtu mimi ananisumbua sana. Nimejaribu kwa njia zangu zote lakini nimeshindwa. Hivyo nataka unisaidie, yani in short nataka nimtoe kikoi yule mtu.
Ndugu yangu, ni kweli mimi na wewe tumefanya mambo mengi, lakini swala la kikoi ushalifikiria kweli?
Nimeshindwa, ndio maana nimekuja kwako, nataka unisaidie. Naomba unisaidie ndugu yangu.
Haina shida, kwa kuwa ushafika kwangu haina budi kukusaidia, ila kama mtu umemshindwa, basi mimi siwezi kumwendea kichwa kichwa mpaka tumfanyie uchunguzi kwanza, ana nini cha ziada. Zainab, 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 nakuita mara mbili nzima hauitikii, shida nini? Majukumu yako yajui? Sawa, mimi naitwa malizana baadaye. Sasa hapa kuna jambo moja unatakiwa ukalifanye, ili sio ombi, ni amri. Huyu bwana kaja hapa na shida yake. Kuna mtu anataka amfanyie kikoi ila akashindwa kumuingilia. Inaonekana mtu ana nguvu kubwa kuliko yeye. Sasa kaja hapa kuomba msaada, na mimi siwezi kufanya jambo lolote kwa huyu mtu bila kwenda kumfanyia uchunguzi. Kwa hivyo nimekuita wewe na kutuma ukamfanyia uchunguzi huyu mtu, uje niletee majibu, ana kipi cha ziada. Nahitaji majibu.
Oh, yule demu yule. Ah, osi niingia kitaa hivi mara moja chocho ile. Pale nimeingia nimekutana bwana jamaa hivi, jamaa mwingine tu.
Ah, safi tu. Ah, salama.
Sawa.
Ah, jirani. Vipi mbona kama unachukua nyayo yangu?
Mimi nachota mchanga nikaushie vyombo.
Ah, jirani. Safi yangu kabisa umechukua hii.
Ah, hamna. Nachota mchanga mimi nikaushie vyombo. Mkuu, yule kijana sasa hivi kazi imeisha yule kijana. Nimekuletea mchanga. Nimechota unyayo wake nimekuletea.
Lakini nani kakwambia uende ukachote unyayo? Mimi sijakuagiza uende ukafanye hicho kitu.
Mkuu, lakini kakusumbua sana yule.
Hata kama kanisumbua sana, mimi kuna njia mbadala ambayo tayari nishaanza kuifanya na naamini itakamilika kwa njia yoyote ile, sawa? Huo mchanga haina haja. Lakini anyway, unaweza ukauhifadhi huo mchanga, sawa? Tunaweza tukautumia kwa njia yoyote ile. Lengo langu nataka nihakikishe nampoteza kabisa huyo mtu.
Tumetoka mbali. Tumemfuata DJ. Tumetoka mbali. Tumemfuata na chui. We. Hiyo minyama mipaja na mitaka ya mipaja hiyo. Je, ni kakako anakushinda wewe? Wewe mwepesi sana, wewe boya tu. Eh? Wewe boya tu wewe, utakubeba tu vizuri minyama tena usiku, masherehe usiku utakuja kuchukua. Yaani kakako kakushinda vipi? Mbona mwepesi sana? Tumetoka mbali. Tumemfuata DJ. Tumetoka mbali.
Taarifa.
Taarifa ni kwamba yule kijana alionituma nimfuatilie hana nguvu zozote, bali analindwa na SAIRA.
SAIRA ndo nini?
SAIRA ni pete ambayo alipewa na majini na mfalme wa majini ambaye anaitwa Zuhura.
Zuhura ndo nani?
Zuhura ni mfalme wa majini yote. SAIRA ni pete ambayo alipewa na majini na mfalme wa majini ambaye anaitwa Zuhura.
Jeshi la watu 100 wanatusumbua mtu mmoja. Sasa leo ndo mwisho wako. Leo ndo mwisho wako. Umeyakanyaga, umeyakanyaga. Yaani umeyakanyaga. Umepigaje hapo?
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas, think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious, mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take
Mpemba. Nimekuja kwako Mpemba, naomba unisaidie.
Nilikwambia kwamba mkuu wako hana nguvu ya aina yoyote ile. Nini kwanza kimekukuta?
Yule mkuu wangu yule ana ndugu yake, inabidi tumtoe kikoa. Sasa yule ndugu yake hatari, yani ni kama ni mchezaji yule akabiki yule, si Pacome yule, akabiki.
Hamna kitu kitakachonishinda, wapo hapa. Nimetoka Zenji, magharibi, kaskazini, kusini, wote wako hapa. Si unataka msaada wangu?
Naomba unisaidie.
Ngoja niende ndani alafu nije.
Sawa, nitashukuru sana Mpemba.
Washangaa nini weye? Mimi ndo Pemba la Upembani. Waiona hii? Hii yaitwa samaki nyota. Nimeipata kule bahari ya saba chini. Babu yangu Daluesh anipatia hii. Sasa ngoja naenda mfata huyu anayejiona yeye kingunge kaitawala hii dunia yote. Sasa namfata muda huu. Na ngoja uone. Mimi si saizi yako, takupelepweta bule. Mimi si saizi yako, ntakupwelepwe. Sasa wacheka nini we?
Zaliliko.
Zaliliko mwenzako kule nilikotoka.
Nishampa vidonge vyake.
Aibu naiona mimi hapa.
Ndiye aibu hayo. Ha! Mwenzako nimeshampa vidonge vyake na nimemwambia mimi si saizi yake, tampwele pweta bule. Sasa mwenzako kaelewa hivyo hivyo. Ishatoka bahari ya saba, chai wa Kipemba, Pemba la Upembani walijua we, baki na yako.
Shehe, mimi nimekuja yani nataka niulize ile swala vipi umefikia wapi? Maanake naona siku zinakwenda, afu isitoshe kule Kilingeni mimi yani wanazidi kunihamasisha yani. Wanasisitiza sana swala la kikoa. Kwa hiyo sijui umefikia wapi yani.
Ndugu yangu, lile swala lako nalifahamu na tunalifanyia kazi. Unajua kupambana na majini si issue ndogo, lakini kwa kuwa limefika kwangu ili jambo ni dogo sana, kwa sababu sisi binadamu ndo wamiliki wa haya majini. Sisi tumeumbwa tuongoze haya majini. Kwa hiyo jini halina nguvu kwangu.
Sawa, manake naona siku zinaenda, afu isitoshe kuna mwenzangu yani kashadhurika tayari, unaona. Na ndio maana nimekuja kwako hapa. Naomba unisaidie shehe.
Hauwezi ukashindwa nguvu na kitu kisichoongea, eti pete ya SAIRA. Kwa hiyo ili swala mimi nalifanyia kazi kabisa, na huyu malkia wa pete kwangu ni mtoto mdogo sana. Kwa hiyo niachie usiku wa leo huyu mtu hatoboi.
Unasema kweli?
Naam ndugu yangu, usiku wa leo huyu mtu hatoboi, anakuwa kashapotea katika dunia.
Nitashukuru sana shehe. Naomba unisaidie.
Wewe kuwa na amani. Hii kazi ishafika kwangu, basi mimi naimaliza.